Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu na rafiki yangu wa siku nyingi, naweza nikasema rafiki wa siku nyingi. Inawezekana unanifahamu lakini na mara nyingine usiweze kunifahamu. Kwa majina yangu mimi ni mtumishi wa Mungu Michael Daniel Mbezi. Ni kwa nafasi ya kipekee sana ambayo Mungu amenipa kukutana na wewe kwa njia ya video hii. Jambo la leo ni la kipekee tena na la neema sana mbele za Mungu, la kupata kuelezana kuhusu habari za kuona ufalme wa Mungu. Mpendwa wangu, sikia nikwambie, si kama Mungu amenyamaza, si kama Mungu haoni tunayoyafanya. Mungu anayaona. Ukifanya mema Mungu anajua, ukifanya mabaya Mungu anajua. Hakuna la siri ambalo halitaweza kuwekwa wazi mbele za Mungu. Unaweza ukamficha Mungu, unaweza ukamficha binadamu, lakini Mungu huwezi kumficha. Sikia, Biblia inasema kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyoendelea kuishi ndivyo wakati ambapo Mungu anachunguza matendo yako na njia zako mbele zake. Kuna watu wanakaa wanaishi hawafikirii kwamba baada ya hapa watafika wapi. Dunia tunayoishi ni ya muda tu. Tumekuja kutembea duniani, sio kwetu. Dunia hii inapita na vitu vyote tulivyo navyo vinapita. Wako watu wanatumaini vitu badala ya kumtumaini Mungu. Wako watu wanatumaini fedha zao, wanatumaini utajiri wao, wanajisifu na majumba yao, wanajisifu na familia zao na wake zao, wanajisifu kwa sababu labda ni masuperstar. Lakini sikia, mbinguni hatutakwenda kwa superstar. Mbinguni tutakwenda kwa utakatifu. Mbinguni kutahusu watakatifu. Sikiliza watumishi zangu niwaambie, mashemasi, wainjilisti, makatekista, maaskofu, sikilizeni niwaambie, mbinguni hatutakwenda kwa sababu ya waskofu wetu. Mbinguni hatutakwenda kwa sababu ya uinjilisti wangu. Mbinguni sitakwenda kwa sababu eti mimi ni shemasi. Mbinguni sitakwenda kwa sababu eti mimi najulikana na watu wengi, mimi ni maarufu. Haijalishi, mbinguni tutakwenda tukiwa watakatifu. Kama tukitenda mapenzi ya Mungu, mbingu inatuhusu. Mbingu inatuhusu. Lakini Mungu, siku ya Bwana inakuja, iko karibu. Siku ya kilio na kusaga meno, siku ambayo hakuna mtu yoyote anayejua wala malaika, siku ambayo Kristo atakuja, kila jicho litamuona. Haijalishi ni mzungu, haijalishi ni Mwafrika, haijalishi ni Mchina, haijalishi ni Mhindi, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, unazungumza lugha ya namna gani, una rangi ya namna gani. Siku hiyo itakuja kwa ajili ya wote. Itakuja kwa ajili yangu na itakuja kwa ajili yako. Umejiandaje ndugu? Ndipo siku inaposema kwamba kila jicho litamwona na kila ulimi utakiri. Walioko makaburini watafufuliwa, kisha watavikwa mili mipya. Ndipo hukumu itaanza kuhukumiwa. Wale ambao bado wanaishi, fumba na kufumbua, miili yao itabadilika. Ndipo hukumu itakuja, na kila hukumu itakuja kulingana na matendo ya mko uliyoyatenda duniani. Jiulize, utakuwa wapi? Nafasi yako ni ipi? Umemkabidhi Mungu nafasi gani katika maisha yako? Maisha duniani ni maisha ya kupita tu, ni mafupi wala si marefu. Mungu ametuweka ili tuzae matunda. Mungu ametuweka ili tumpendeze. Sikiliza wachungaji, sikiliza maaskofu, sikiliza wainjilisti, sikiliza watumishi mbalimbali wa Mungu. Hubirini habari za ufalme wa Mungu, Kristo yuko karibu. Hubirini habari za kuwaokoa watu kutoka katika dhambi. Watu waache ukahaba, watu waache masengenyo, watu waache ujambazi, watu waache madawa ya kulevya, watu waache uzinzi na kadhalika, ili wamrudie Bwana. Maana siku ile inapokuja hakuna cha kujitetea. Hakuna cha kusema baba yangu mimi ni askofu, hakuna cha kusema baba yangu mimi ni mwinjilisti, hakuna cha kusema baba yangu mimi ni mtumishi mkubwa anajulikana. Mbinguni hatutakwenda kwa umaarufu, mbinguni hatutakwenda kwa kuhonga, mbinguni tutakwenda tukitenda matendo ya haki ya kumpendeza Mungu. Unaweza kuhonga binadamu, unaweza kuhonga binadamu, unaweza kuhonga upate kazi.
Unaweza kuonga kanisa, unaweza kuonga mahali popote pale duniani, lakini Mungu huwezi kumuonga. Kifo huwezi kukionga, wala hukumu ya Mungu huwezi kuikwepa. Umejiandaaje? Mungu anatupenda. Anahitaji wote tufikirie toba. Anahitaji wote tuwe katika mahali paka aliposema kwamba ninakwenda kuandalia makao ili mimi nilipo na nyinyi mwepo. Jihakikishe kwamba wewe unakuwepo na mimi ninakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kunisikia. Mungu akubariki, kwa sababu Mungu ni amani na Mungu ni upendo na hapendi mtu yote apotee. Kila mmoja afikirie toba. Anasema anachukizwa na kifo cha mtu mwovu. Hapendezwi na kifo cha mtu mwovu. Mungu anapendezwa na watu ambao wanaishi kwa Kristo na wanakufa kwa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki.